Kutoa macho.
Hiyo sasa ni ingine, sio hiyo. Hiyo ni ingine.
Hapo tu hapo penye ilikuwa imerudi tena, imerudisha macho.
Ni hapo tu ziko.
Imerudisha tena.
Jioni ndo zinatoka zikitembea na huko nje.
Jioni sasa zinakaa nje nje zikitoka.
Ndio hiyo. Ona imerusha mdomo. Pale ni kama ziko nyingi.
Ziko hapo hakukosi kadhaa. Hakukosi kadhaa.
Sasa umeona penye huyu mwenye amepiga sasa hiyo ndio unavaa. Amerudisha ndani ya pink.
Oh. Ile siku tulikuwa hapa ilikuwa inakuja paka hapa hivi. Inatoa kichwa inaanza kupigana.
Hata saa hizi kuna kelele. Kata waya pale, saa hizi zinajaa huku usiku.
Last week iliua mtu huko juu.
Wapi? Pale ile junction hapo.
Na hii inaweza kuja saizi huku kwa barabara kweli? Inaweza tokea? Ni ngumu, si ndivyo? Hiyo ni kameli kake kamesink.
Huyu jamaa. Huyu jamaa hata
Hiyo sasa itatoka hapo kweli?
Itatoka.
huyu anafanya aje?
Bora maji wachote tu.
Yeye anakaa tu pale. Anangoja huyu wa boot ako na samaki anazichukua. Huyu ni Mjaluo huyu anaitwa Omoro.
Oh. Ashafunga kazi.
Shafunga.
Na ili inakuwa huku inakuwa hoteli.
Eh, hiyo ni hoteli.
Watu wanajenga.
Kuna maghorofa mingi. Inaitwa Tower.
Na hii kitu upepo ikikuja haiwezi peleka hii meli.
Waves inakujanga. Sasa unajua pia vile inakuja pia unang'ang'ana nayo. Kufuata waves penye inaenda.
Na ikikupeleka mwisho.
Si unaenda nayo. Shwa shwa pia unang'ang'ana nayo. Lakini
Shida ni hizi majani. Hizi majani ni mbaya.
Hata huwezi enda opposite the waves. Sasa hiki unang'ang'ana penye inaenda.
Inaweza kupeleka huko mpaka saa 7.
Sasa kuna zile upepo zinavumaga, si kila upepo. Yenye inakujaga hivi na uvuma ile yenye inatoka Kinangop hiyo. Hiyo inaangushaga mpaka boat. Kama imebeba mzigo mzito, inayumbayumba hivi mpaka inameza maji.
Kumetokezea.
Lakini mzee anafanya mazoezi hivi tu. Mazoezi tu.
Ana relax.
Inakuja na relax.
Naona upepo inaleta hiyo boat. Na hapo ni deep.
Na ukiingiza hivyo mkono.
Nasikiza udeep.
Oh. Nako tu nako kakijiko kamoja.
Ndio.
Ako tu.
Sio na huku na huko na pindu kama nataka kwenda huko na
Unajua kiboko haiwezi kukula ukiwa huko katikati.
Na kiboko haitaki penye deep.
Inakuliaga watu huku nje.
Kiboko haitaki penye ukienda chini kabisa yeye haendi chini.
Si ati haiwezi enda deep, inaweza enda lakini haipendi.
Na haipendi kwenda deep. Ile ndio amekuja.
Matime ya kurudi sasa kwa mawindo ndio hii.
Wale wanang'ang'ana kung'ang'ana.
Angalia penye huyu pia anatembelea sasa.
Ove. Ile jamaa akiwa kwa boti peke yake haizi ogopa.
Eh,
Na sasa anafanya nini? Anavua.
huyo ni mvuvi alikuwa saa hiyo ni kutoka.
Sasa amekuja na samaki.
Eh?
Wewe umetoka kutoa samaki.
Huyo ameenda asubuhi.
Ako na samaki hapo?
Eh.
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 Na unajua alienda saa ngapi? Saa 12 anarudi saa hii.
Mm.
So unajua ameshaweka mitego
Mm.
ya sasa ya jana ndio ametoa, ameweka ya leo. Sana anaenda kutega atoe ya sasa, anatega leo, hii atatoa kesho.
Oh, anaenda anatega mahali. Eh.
Leo yenye yeye atapeleka kesho tena asubuhi hivyo tu.
Hiyo kila mtu ako na kazi yake ya kufanya. Mimi hii siwezi. Mimi hiyo siwezi.
Huwezi.
Ah, siwezi. Kuingia maji venye anaingia hivyo. Unaona mpaka na relax.
Ile na control
Na si mwaka moja
Mm.
ile imeinuka tena.
ameishi huko.
Kumbe inatuona. Angalia tu huko hivi karudisha kichwa chini.
Mm. Hizi samaki zinakuwa fresh, si ndivyo?
Eh? Wala sijatembea na kitu mzee. Nimeleta hawa wazee waone kiboko hapo, kumbe hata hakunaga. Eh.
Ni wapi ziko nyingi?
Kuna mtu anaweza kuuliza. Isipokuwa ni wewe unaogopa.
Si unasikia?
Ndio hizi mavisiki. Hiyo kamera.
Kufanyaje?
Asema kasi hii makisiki hii ingekuwa inafikia hizo viboko.
Eh,
Juzi haziyuko mbali.
ziko tu hapa hapo mbele.
Na hujui inakujaga mpaka hapo kwa hii msitu, mimi nashindwa ni nini.
Pale ilikuwa inalala tu sasa hivi.
Kumbuka ile siku nilikuja, nilienda mpaka pale ndani.
Eh.
Hakukuwa na maji. Hata watu walikuwa wanapika huko ndani. Hii ni nini ikipanda watanilipisha pesa ngapi?
Natumia distance unaenda.
500.
Mimi nataka tu mahali kiboko iko.
500 ongea na huyu. Ule rasta ule.
Unaona?
Eh.
Ule ule ule.
Huyo si yeye.
Sio nauliza mwenye anaenda kuitia mtu mwenye nchi.
Eh. Nasikia imepiga duru hapo.
Eh, pale inaribia pale mbele.
Ile kitu huwezi fanya, huwezi iona.
Inatoa tu masikio peke yake.
Unajua penye ziko? Ni hapa ubaya hapa hapa. Kwa hizo mamiti hapo.
Sasa unaona hiyo
Na hii maji mwezi wa tatu ilikuwa huko. Hii inasonga mpaka hapa.
Maji
Inaweza itakuwa hii shamba yote.
eh.
Huyu atuambie ako kwa nani?
Eh.
Nani?
Ikisonga. Acha niongee na
Hizo ni ndege zinalia
Hizo ni ndege.
Hizo madege kubwa hizo.
Vizuri.
Kwa ile miti yenye imeanguka pale, ziko hapo zote saa hii.
pale hivyo.
Ungetaka kuona mzuri ungepanda boti.
Panda boti hata hapo unalipishwa bei rahisi, uende uzichukue haraka.
Boti siwezi sink.
Hawezi.
Ai, wewe zi.
Sina panda ya mashini hii.
Kama inabeba wazungu.
Ya mdomo.
Msee anakuja mpaka hapa. Lakini kama tungevuka waya vile nakwambia pale mbele.
Ai wewe, mimi naogopa bwana.
Wapi?
Stima.
Naogopa kiboko, siogopi stima.
Hapa unajua kuenda huko ni very risky.
Sisi tunapitaga huko kila
Ninaogopa
Watu wanapitia lakini ni risk pia.
siku tukienda kuchota.
mimi siwezi.
Itatokaje kwa stima sasa?
Melala. Ziko chini tu.
Saa hizi ziko pale kwa ile kona.
Kitu kilo 400, 4,500. Ikikuguza inakumaliza.
Nasikia hiyo kitu inaguzaga tu mtu mara moja.
Iko na mdomo mwingine kali.
Sababu mdomo yake ni kama kisu.
Eh.
Zichukue vizuri. Ukiwa hapo unaweza iona ukiwa mbali. Ikiwa mbali, si unasikia mahali ziko? Mahali nakwambia kupita pale. Lakini sasa wewe kama ni kiboko unataka kujionea, hakuna mtu atakuuliza na hawaya haina stima. Hata kama tu ingefanya nini, ingekuja tu hata. Sasa unajua shida, najua wewe hauwezi haijawahi pita hii fence.
Kanakuja juu kakienda chini.
Mimi naitwa Jilo Wako, wakaaji hapa Sero. Nimekaa mwaka 25 kutoka 2001. Chakula hata tumeshinda kupanda kila wakati, tuni malisho yake tu hiyo ndugu kiboko, hiyo ndio sasa hatari ile iko hapa na nyati na nyati.
Sasa mahindi wanakula.
Mahindi ukibanda anamalizwa na kiboko. Haya, ukienda kwa KWS, tunaenda kwa agriculture na hisabu, nasema shamba agriculture anakuja angalia, namwambia talipa jaza form, hakuna. Kwa hivyo hapa hata makai mimi niko na eka 5, mimi nabanda marawe peke yake. Shauri ya kugoba kiboko, mtaro nimeshimba asaidi, hakuna kitu natusaidia. Haya, tukaweka saa hata marawe ile nimebanda pia nugu ndio nakula mshiri. Kwa hivyo wanyama sasa wale ilikuwa nahitaji kufunga afunge kando na binadamu, binadamu apate uhuru yao. Usiku kufika saa 1 kuna mtu natoka kwa jumba bila tochi, huwezi kutoka. Kwa hivyo shida ile iko hapa, MCA ameongea maneno ya ukweli. Wabonyenye ndio amechukua mali ilikuwa kiboko na naenda kukula yote, hawa ndio nafunga. Kwa hivyo kiboko nakosa nafasi, ndio nakuja kwa barabara. Haya hapa mali mzee amekuliwa juzi. Tena ilikuwa shamba kubwa sana, barabara ya kiboko ilikuwa huko huko, kila mali hawa wanapita. Saa hii amefungwa, ndio hata nakula hiyo watchman naua. Haya sasa anarudi kwa barabara, amefence na stima.
Barabara kubwa tu ya lami ile, sasa hawa wanasema taweka lami, sijui kama takuwa, lakini hiyo barabara ndio nakuliwa hii mzee akauliwa. Kwa hivyo si ati mtu mmoja anauliwa hapa, ni watu wengi sana nauliwa, wale hapa mnapata majeraha ni mingi sana. Kwa hivyo tafadhali, hata mambo ya mimi naona hata ukisema ni serikali, hakuna kitu hawa wanatusaidia, hakuna usaidizi. Kama usaidizi iko, sisi tungekaa kama wale wengine. Hii wanyama tena si ya hapa, ya zamani ilikuwa afadhali.
Zamani ilikuwaje?
Ya zamani ilikuwa hata ukiona mtu unatoroka ama anasimama tu kando, huwezi ingia barabara. Ukimirika tu kama wewe natembea, ilikuwa anatembea mzuri.
Wanyama au kiboko wa kitambo ukimulika walikuwa wakitoroka.
Ilikuwa nasimama. Ya saa hii wewe ukimirikia na kujia wewe, hiyo wanyama wanatoka kutoka Baringo na Aberdare, si yetu ya hapa, ilibamagia hapo. Hiyo ndio namaliza sisi, na ilikuwa ya zamani afadhali. Hiyo ilikuwa afadhali,
Hapo kitambo, kwa sababu umekaa area hii sana, area ilikuwa aje?
ilikuwa iko sawa. Hata kiboko nakuja tu nakula, lakini ukikuja tu kama tunamirika tochi napiga kelele naenda si, lakini ya saa hii inaendea mtu. Kwa hivyo iko kwa hatarini. Nyinyi utangaze namna hiyo mpaka najulikana. Wewe natoka Citizens ama pande gani?
Inajiita Manoti TV.
Haya, tunataka hiyo maneno aonekane hata kwa TV na kila kitu.
Asante sana. Umesema jina unaitwaje?
Asanti sana. Jilo wako ndio.
Jilo wako.
Hata hakuna haja ya tukusema na shimba mtaro ama nini kwa lake ama na fence. Hiyo lazima bakaondolewe ile wale iko karibu na lake yote, mita ile inatakiwa na sheria yote atoke hapa, ndio kiboko apate mali ya kukula, ndio arudi maji.
Na umesema hii hao viboko wametoka Baringo, sio hapo.
Si wa hapa, si wa hapa. Wa hapa ilikuwa hata ukifukuza kama mtu na mirika tochi inasimama kando ya barabara namna hii, we ukipita hana shughuli na wewe, lakini saa hii ukiona tochi anakukimbisha.
Unafikiria zimetoka wapi hizi?
Sinatolewa Baringo na wapi huko nini Aberdare wapi Sujaa wanatoa wapi? Hata sio aina moja, si kama ile ya zamani. Ya zamani hata ilikuwa kubwa kubwa, lakini hii ni size dogo dogo mbaya. Ndio.
Majina yangu ni Elizabeth Wanjiru, mkaazi wa Moidabi. Pia mimi ni farmers representative katika hii area yetu ya Moidabi. Na kusema kweli, ukituona hapa tumeunganika kwa sababu ya mnyama kiboko. Tumekuwa tukisumbuka sana na viboko. Tumejaribu kuita hata KWS. Tumefanya mikutano mitatu, nimejaribu kung'ang'ana, tumeng'ang'ana kama kijiji, tumeita KWS, tumekuja tumeongea nao. Kitu ya kwanza walituambia tuzoee kuishi na wanyama. Kitu ya pili wakatuambia kiboko ni mnyama wa kuishi na watu, na sisi tujazoea kukaa na wao. Pia wakasema ati ukitoroka, ukiona kiboko usitoroke na usimuonyeshe nyuma, ati ukimuonyesha nyuma kiboko atakukula. Kiboko ni wa kuishi kwa msituni na kwa maji, ama ni wa kuishi na watu? Isitoshe, tuko na miaka 3 hatujawahi pata chakula. Hiyo kiboko inakula kuanzia Sero, inakula Moidabi, inakula Tangi Tatu, inakula Moidabi Center, imekula imemaliza. Hata saa hii sisi watu wenye tunajifanyia kazi tunalima, tunaomba chakula. Tujaiona hiyo serikali ikikuja kutupatia chakula. Juzi His Excellency Ruto akakuja akasema viboko zifungiwe. Siku hiyo alikuwa amekuja hapa kama jana, mtu alikuwa amekuliwa. Alikuwa watchman amekuliwa. Hatujaona kitu imechukuliwa hatua. Juzi tulikuwa hapo kwa lake, KWS wakasema wanakuja kufunga hapo, bado hawajachukua hatua. Isitoshe, vile mbaya sana watoto wetu waendi shule kwa sababu sasa tunaogopa hii viboko, na ni kiboko kwanza, kuna kiboko inakona mtoto. Mimi ni mshahidi juu inakula kwangu, hata leo ilikuwa kwa shamba yangu. Hiyo kiboko iko na mtoto na inakimbisha watu, na ikiona tochi ukiimulika ufukuze, inakuja mahali huko na unaambiwa usitorokee kiboko.
Tumesema hivi kama watu
Nani amesema usitorokee kiboko?
KWS, sisi tumeitia hao mikutano, tumefanya mikutano mara ngapi? Tatu. Nitawaambia mpaka DO tumemuita mara, hata akikuja saa hii hao KWS watasema ule mama mkali anawaambia mambo ya viboko. Simu yangu haijawahi nyamaza, mimi huwa nawapigia kila siku. Community, mimi ni CHP. Community ikipata njaa ni nani atapata shida? Ni CHP. Aende akatafutie watu chakula waishi uhai. Mtu akikuliwa na kiboko, nani ataitwa? Ni CHP. Aende akapeleke mgonjwa hospitali. Hii shida hatutaki katika Moidabi. Na tumesema hivi, na leo sio tafadhali. Na wakiwa hapa, sisi hizo viboko watazipiga risasi, wapende wasipende. Tutazifanya zile tutafanya, na najua zitapigwa risasi. Wakiua tatu, wakiua nne, wataweza kufungia. Hizo viboko walitoa Olbolosat wakatuletea sisi. Waondoe katika hii lake yetu. Juu hata sisi hatuna faida tunaonaga kwa hiyo lake. Wao ndio wanaona sababu, kwa sababu wao wanabeba wana hizi sio zetu.
Kwa hivyo unasema hizi viboko za hapa za
Viboko kama 100, na zamani tulikuwa na viboko kama nini? Kiboko ilikuwa kubwa, hii ni tu viboko tudogo. Zinakula na ikikuja hivi, hiyo kiboko iogopi watu. Ikiingia kwa shamba hivi, iogopi nini wala nini. Kiboko ya zamani hata ukigongesha mbao inaenda. Hii ukigongesha mbao inakufuata. Sasa hatukuziona, lakini nafikiri ni zililetwa sababu sijui sana, lakini hatujui sana, lakini kulingana na wingi yenye hizo vitu ziko na saa hii hatuoni watu wa Olbolosat wakipiga kelele.
muliona zikileta kutoka Olbolo?
Sisi tunashuku hizo viboko ni wao walileta hapa, kwa sababu waliona watoe huko watuletee sisi shida. Na sisi tumeamua, nikiwa CHP mfanyikazi wa serikali, mimi sitaona watu wakiumia, na wameniajiri kwa ama wamenipea hiyo kazi kwa sababu ya wananchi. Sitaona mwananchi akilala njaa kwa sababu ya viboko zenye wanaweza fungia. Juzi tuliwaambia wafunge hiyo karaini na waweke huko hiyo nini. Wanajenga barabara, wanapata.
Akina nani wameweka hapo fence?
Tulisema tulikuwa na DO wakasema hao wame na ACC.
Nani amefunga hapo?
ACC. Kuna wenye wanapigania hiyo shamba ati sijui shamba ni ya community, sijui shamba ni ya mtu binafsi. Sisi hata kama wakulima hatutaki kujua. Sisi hatutaki kujua shamba ni ya nani. Tunataka mwenye anastahili kufunga hapo afunge. Na tulisema pale Game Valley iwekwe zile chuma kwa barabara, iwekwe zile chuma za kama zenye zinawekea zile rora zinawekeagwa ndofu upande ya Kinare huko, ziwekewe hiyo. Kwa hivyo hii kitu ni kitu tumesuluhisha kama 3 years. Hatukuwa tunastahili leo kukuja hapa mazishi ya huyu mzee. Huyu mzee amekufa kifo yenye tuliona na tukajaribu kuzuia. Lakini tuko na uchungu kama wananchi, kwa sababu huyu mzee kama wakati tuliitana ingezuiliwa. Leo hii hatungekuwa na kifo, huyo mama hangekuwa analia kuachiwa watoto wenye wako na shida. Saa hii siku hizi kwanza kuhasa ukiwa peke yako single ni ngumu sana juu kila kitu imepanda. Huyo mama ataweza kulisha watoto na aweze kusomesha? Tunasema hivi, His Excellency, kama sio kutenga ulitenga, kama sio kusema ulisema na mdomo, tunataka kuona immediately hiyo fence imewekwa, tunataka kuona hizo rollers zimewekwa, na tutaki kuona watoto wakiumia tena, hatutaki kuona familia zikilia tena na hizo wanyama. Wakikuyu wanasema kile marume ni kigariure, sio ati kutushinda, zinaweza kutushinda. Wakigonga mbili tatu watajua tumesirika. Ni CHP Elizabeth Wanjiru, mimi nimesema hivyo.
Asante.
Naitwa Peter King'ori, mimi ni mkaaji wa Kongoni na tunahuzunika sana kulingana na vile viboko zinaangamiza wananchi. Ninaweza kumbuka the last time President Ruto alikuwa amekuja na akasema hiyo swala ya mambo na bahari itashughulikiwa, na akasema hao mama wenye wamechukua karibu na lake watatafuta njia mbadala. The last time yenye alikuwa amekuja ni wakati watchman alikuwa amekuliwa na kiboko, na akasema hiyo kazi itafanywa. Sasa wakati KWS huwa anakuja, hawa wanakujaga wakati kiboko wamesikia imekwama, imekosa kurudi kwa maji, lakini wakati imeua mtu, wakati kama kwa hii mzee anaitwa Kajao ilimuua, KWS walifika pale Wakakuja wakaangalia maiti, kisha wakaangalia mahali ilimuulia na waya ilikuwa imegoga. Badala wazunguke waende waangalie hipo mahali iko, hawa walichukua tu gari yao na kuelekea zao. So tungeomba the government ya Mheshimiwa Ruto itilie maanani juu watu wanazidi kuangamizwa na hii hipo. Pia kuna watoto wako saidia Moidabi, unakuta hawa watoto wanatoka saa 12 wakielekea shule Kongoni, na pia hawa watoto ni wetu. So kama serikali inatujali ya tuangalilie masilahi ya hiyo hipo, na kama KWS wameshindwa kulingana na vile president alisema, tungeomba hata hiyo president wakati alikuja Kongoni arudi tena juu last time president alikuwa amekuja ni wakati watchman aliuliwa. Sasa tungeomba hata president akuje ili aweze kutuelezea wakati alituahidi ya kwamba KWS watashughulikia hiyo changamoto. Hii mambo yenye tunakuja mazishi ya hii mzee hatungefika mahali kama hapa. So we are so very pain, na tungeomba government iweze kutusaidia mahali wataweza. Ni hayo tu.
Jina langu ni Jerota Kastit, nafanya kazi la Viev Oseriant na nashukuru sana Mungu sana sisi siku ya leo. Na hii mambo ya hizi kiboko imetupea shida sana. Na nikaomba serikali hizi mambo ya kiboko watufungulie, wafunge hizo nini ama weke stima kwa chini huko kwa hiyo lake ama weke mambo ama achimbe mtaro. Sababu juu wametumaliza wazee wengi sana. Sio hii Kanjao peke yake. Na nikaomba serikali wang'ang'ana naye. Hiyo serikali achukumu ni lao, apambane naye, achunge mwananchi wetu.
Labda mnaishi kwa hofu, labda mnatoka nje saa ngapi, watu wanarudi kwa nyumba saa ngapi?
Kuna kiboko saa zingine huwa wanachelewanga kwa barabara, saa zingine unapata saa zingine kama 6:05 ndio wanachelewanga. Sababu ile mzee, hiyo mzee alivamia mzee ilikuwa 6:05 mpaka 6:10. Kiboko anachelewa kutoka Moidabi. Tena hapa tena kuna watoto wa shule wanapita shule, wanaenda shule na naumianga sana. Na hakuna usaidizi yote inasaidiwa na serikali, wamenyamaza tu hivyo tu. Shida ni nini kwa serikali yetu? Watoto wanavamia kwa barabara wa shule, wazee wakiamka kazi asubuhi. Watu wamelima mahindi kama hii mahindi inavamiwa na kiboko. Nasaidiwi.
Pia watoto wa shule wanatoka
Anatoka saa 1 watoto wa shule wanavamiwa kwa barabara. Saa 12. Hao wanaamua nini? Serikali mbona siku hizi serikali wachukue jukumu yao.
Na ninajua umezungumzia kwa uzito, kwa sababu kile umeongelea si tu mambo ya kubahatisha, ni kitu ambaye jua Mungu pamoja na wanadamu wameona. Watu wameteseka kwa kuuawa na wanyama, kama vile alivyozungumza huyu ndugu yangu wa mwisho hapa. Amezungumza kiwango ya kwamba serikali inajifanya haina masikio. Nao serikali watakuja baadaye kusema tunawahitaji, tuko nyuma yenu, tutawashughulikia kwa 1 2 3. Baada ya hiyo unasikia tutafanya, tunapanga, tunakuja, sijui lini, na inaishia huko. Tunapanga, tunakuja, tunafanya nini, inaishia huko. Leo hii
Ndio tumeanza mambo ya Skiza Ground.
Leo hii ningesema kwa niaba ya familia, fanya kitu area zingine washuhudie kwa kile umefanya. Kazi yako itapata mshahara wake.
Amen.
Asanteni.
Hii ndiyo familia. Mama kidogo tu, ongea.
Jipe nguvu. Ongea maneno.
Nimesema ni asante. Nimesema ni asante. Ninawashukuru nyinyi wote kufika hapa na kila mmoja ameona ile shida ambayo niko naye. Wacha niseme hivi, mume wangu amelala sasa, na hata hii barabara kuna wamama wengi wanaondoka saa 10 na dakika 10. Na hiyo masaa mzee alienda, kuna watatu walikuwa mbele na mzee alikuwa nyuma, Anisa nikapita kidogo, baada na dakika 20 mzee ndio huyo amekuliwa na kiboko. Jameni, serikali utuokoe sisi, jameni, utusaidie jameni. Barabara hata mupanue haki, ndio hata unapoona mnyama utaweza kutoroka. Mali mzee alikuliwa na kiboko, hangeweza kuepuka kweli, hangeepuka. Na mimi nasema hivi, kama sina usaidizi na hii watoto wangu, heri wachunge ng'ombe ama Masai, wataenda shule tena Kongoni. Wacha nikae na hawa, wacha nikae na hawa, watarudi kwenda Kongoni shule, kwa maana ile uchungu niko nayo ni kali sana. Mwaka jana tena nilipotesha, saa hii tena ndio hii nimepotesha. Kama Nisaidia kwa hii watoto kwa hii shule, wacha wakae. Kama watanifunga ni sawa, nimekubali.
Hautafungwa mama, tutasimama na wewe na najua hata sisi tutafuatilia watoto warudi hapa na mwalimu aweke masaa ambayo itakuwa comfortable kwa watoto kwenda shule. Na huyu mzee ni mmoja wa wale ambao alikuliwa kabisa na akaishi hospitali, na huyu naye alipigwa na nyati, si mnaona tuko. Kwa hivyo hatuongei uchochezi, tunaongea. Huyu anaitwa mzee Lokut, tumemwangalia hospitali nini, wacha niongee tu mzee.
Mimi naitwa Joseph Lokut Losirtei Ngirikole.
Tawasalimia. Ulikuliwa na kiboko?
Niko na kiboko hapa near this.
Yes, ulikuliwa na kiboko.
Okay, this is around mchana kwanza saa 9.
Sa alikuliwa mchana vile nimewaambia viboko zinajificha, alikuwa kongoni akitembea, kiboko ikatokea.
Mchana kwanza. Imagine. Mchana. Hapa kiwanja hii.
Si ndio?
Na huyu mwingine
Nikiwa na huyu kansela yangu.
Mimi nilikongwa na nyati sana. Nyati iliniumisa masaa 2, lakini hata still naendelea kutumia pesa yangu, sijashughulikiwa sababu nilienda kwa KWS wakaniambia eti nimalize kutibiwa kwanza ndio wanishughulikie. Hata sasa nashindwa.
Na hii kushughulikia, wacha niwaeleze wananchi, ikimaliza miaka 3 hawakulipi. Mnashika ile shida iko jina.
Jina.
Jina ni Joshua Masoti Mumanyi. Joshua.
Joshua.
Yeah.
Ukimaliza miaka 3 hawakulipi.
Kwa nini?
Kwa hivyo sheria inaenda ikikufunga. Na najua mmeona ile shida iko na the level ya ile wanyama wametudhulumu katika hii area yetu.
Bwana asifiwe. Mimi naitwa Askofu Baraza. Kila ambacho ninaomba sasa, kwa sababu haya yametendeka, umesikia MCA ameongea kwa uchungu sana, hata sisi tuko na uchungu kwa sababu tumepoteza mwenzetu, na hivyo ninasimama hapa nikisema, yani naomba ya kwamba pia serikali isaidie mjane na ako na watoto hapa. Ukiangalia hapa nyumba ijeisha, mzee alikuwa anang'ang'ana kujenga. Na hivyo ninaomba serikali popote wananiona wasaidie mjane. Kanisa inasimama upande wa mjane, tusaidie mjane vile ataishi na watoto wake. Bwana Yesu awabariki sana. Namba 2, okay, bila kusahau watoto wetu vile MCA anasema wanasunguka huku, wanaenda mashule, wanaenda kwa center kule, asubuhi wanakutana na viboko na buffaloes. So please, ninaomba tu kwa heshima, sio kuchokoza mtu ama kuongea vibaya, lakini hali ya maisha hapa imekaa ngumu, watoto wetu waangaliwe. Kama imekula mzee, watoto wa primary watakuliwa namna gani? So ninaomba tusaidiwe jamani. Bwana awabariki sana.
Angazia hiyo maneno yote na ni kama itekelezwi. Wameweka kamati hapo kwa county, lakini hatuoni matunda yoyote. So tunaomba kwa sababu ya hii familia angalau waweze kucompensate. Imagine ate leo mnyama akikuua ama we uwe mnyama unalipa over 100 million na ufunge karibu miaka yako yote ya maisha, lakini we ukiuliwa unapewa pesa kidogo ambayo hata hatujui ni ngapi, hata upewi. Nimeongea na wengine wanasema pile, wamepile nini zote, na kwa hivi tunashukuru kwa Kongoni Primary wamekuja, kulikuwa na watoto wetu walikuwa pale.
Nimesimama kwa niaba ya supervisor wa RPF Martin, ambaye kwa sababu ambazo hazingeweza kuepukika hangeweza kufika. Kwa hivyo ameweza kunituma niweze kumwakilisha kwa niaba ya wafanyakazi wa RPF, na akasema kwanza mzee amekuwa rafiki wake, yeye ndiye alimkaribisha RPF wakati alikuja akiwa kijana wa miaka 21, na wameweza kuendelea vizuri kabisa wakiwa marafiki wakubwa sana. Kwa hivyo huo ndio ujumbe alioniweza kunipa. Kwa hivyo nitakaribisha wafanyakazi wa RPF wainue mikono juu, alafu kuna mwakilishi ambaye ataongea kwa niaba ya kampuni. Mimi naongea kwa niaba ya Martin, alafu tuna mwakilishi wa kampuni ambaye ni manager wetu ataongea kwa niaba ya kampuni. Wafanyakazi ambao walifanya na mzee, lakini mzee kwa ajili ya ile amani yake, Mungu alihakikisha akiondoka hatabeba hata dururu ya mtu. Bwana asifiwe. Wakati aliondoka kuna bili aliacha hospitali. Wakati alienda kuna gari ililipwa ya kumpeleka mochari, salibebwa na GK. Kwa hivyo Kwa sababu Mungu alimpenda Kajau akahakikisha kwamba hatatoa hata dururu, hakuna mtu atatoa dururu katika kifo chake. Unaweza kuona kama alikuwa kifo cha uchungu, lakini Mungu alihakikisha uchungu wake ni wa dakika 2, lakini hakuna uchungu wa nyuma wa mabili. Watu wanazikwa kukiwa na bills kubwa sana, lakini yeye hana bili, hata hakuna gari ya kumpeleka, alipelekwa na GK. Kwa hivyo Mungu alimpenda. Kwa hivyo katika huo upendo tuweze kusindikisha Kajau kwa upendo.
Waombolezaji, tumekuja hapa kupeana pole zetu. Mwenzangu ameongea na sitaki kurudia yale ameongea. Kwa hivyo, on behalf of the company we convey our condolences to the family and to the friends. May God bless you all.
Okay, mimi kwa jina langu naitwa Mr. Gitau na sikuwa peke yangu. Oh, naitwa Mr. Gitau ama Gitau Michael, na sikuwa peke yangu, tuko na mwalimu mwenzangu hapa na watoto mnawaona ndio wako hapa nyuma, na sisi huwa tunafunza the four children wa hii boma, akina Sarah Margaret, Johnman, Kajau na wale wengine. Sisi huwa tunafunza JS. Na wakati tukio hili lilitokea, tuliitwa mkutano na our head teacher na tuka adjust masaa ya kufika shule.
Asante.
Tuli adjust hiyo, tukasema at least hata mtoto afike hawa wa huku mbali hatuwaulizi ati wamechelewa ile masaa ya kawaida ya saa 1, hata wale wa pale karibu kambi hiyo area ya Kongoni na Sinikina kule kwingine, kwa sababu hata hapo nyuma tu nyuma ya shule kuna yule watchman mwenye aliuawa tukikuja kufunga last term, kuna watchman alikuwa shamba iko hapo nyuma na pia yeye aliuawa. Sasa tena hii term Baba Sarah Margaret ndio huyo ameenda. Kwa hivyo hata sisi pia tukiwa walimu wenye tunafika ati duty, tukaona hata sisi pia tuko hatarini, kwa sababu hakuna ati sisi tuko na barabara special tunapita, isipokuwa yenye pia watoto wetu wanafanya nini, wanapita. Kwa hivyo hiyo masaa ya kufika shuleni tumesha adjust. Then kwa tukileta risala zetu za rambirambi kama shule kuna vile huwa tuna contribute, na tena before tukuje huku tulikuwa na meeting shule na administration na walimu wote, na kwa ile pesa tulikuwa tumechanga, hawa watoto huu mwaka hawatalipa school fees, hiyo it is catered for. Na pia tukasema, na mkubali niseme hivi, nasemi kwa vibaya, kuna vile tunaona kuna dosari ama kasoro, labda kuna mtoto hana kiatu, hana shati hivyo. Sasa tukasema tukishalipa school fees na hiyo pesa yenye tuko nayo, hiyo ingine kuna watoto tutanunulia kama ni kiatu, kama ni calculator na kadhalika. So kwa huu mwaka hiyo mambo ya watoto tutasimamia. So mimi nitafikisha hapo, nipee Mr. Kimosi na yeye aongee jambo moja.
Yes, na wasalimu mjambo.
Jambo.
Kwa majina naitwa Edwin Kemosi. Mimi ni mwalimu shule Kongoni, pia ni class teacher wa grade 9. Mahali ambapo mwanafunzi anaitwa Sarah Margaret anasoma. So tungesema pole sana kwa familia kwanza mama. Then baadaye mama tunakwambia mtoto asiache shule. Mungu yuko na Mungu atashikilia watoto. Mungu ndiye anatulinda sisi wote, kwa sababu hata akiwa nyumbani is not the safest place. Shule ndio mtoto ako safe kabisa. Acha tuombe Mungu akupatie nguvu na mtoto arudi shuleni. Kwa hao watoto tumesema tutawashikilia wote na tutaensure wamesoma. Hiyo ndio maana tuko huku sisi. Hata ukiona wanafunzi ambao walikuja ni wengi sana, we feel the pain. It's something which is painful. Kupoteza mzazi ni kitu ya uchungu sana, lakini tunaomba Mungu awapatie nguvu. Kwa serikali tunakutuma madamu wetu MCA. Kama saizi shuleni ukienda kinyesi ya ipo iko kila mahali.
Hata hapo kwa compound.
Sisi Kongoni shuleni ni kama ipo ndio ng'ombe wetu sasa. Ukiingia hapo our learners are not safe at all. Kwa hivyo tungeomba sana serikali isikie ya kwamba wanafunzi wetu they are not safe. Wale wazazi ambao wanatoka huku na Moidabi na kwingine kote, the official time ya kufika shuleni mwanafunzi afike by 7:30. Hiyo ndio tulisema 7:30 hadi saa 2. I guess hapa atakuwa ameona mwangaza, hata mnyama labda amerudi na watu pia kwa njia ni wengi. Sio iko sawa? Yes, kwa hivyo watoto wetu the safety comes first. Lazima tuangalie watoto jinsi wanakuwa. So venye Mr. Gitau amesema pia tuliweza kucontribute pesa yetu huku shuleni. Hawa watoto tutawashikilia hadi mwisho. Hakuna siku ambapo tutasema watakosa kuwa shuleni. Kwa hivyo serikali Tunasema ya kwamba tusaidie Kongoni, tuko na changamoto kubwa sana, kwa sababu kama ni mzazi aliuliwa, meaning hata mtoto hayuko safe, si ni ukweli? Haya, asante sana, muwe na wakati mwema, pole sana kwa familia.
Haya, tufunge tupatie.
Hata tukifence hiyo Loiden yetu, vile watu wameona vihipo zinazungukia huko kwa Swaga zinafuata barabara. Kwa hivyo bado hatuko safe hata wakati tukifence, because sasa zimejua kwenda kwa barabara, na hata danger ile iko ni sasa all area is fenced na sasa zinafuata barabara. Pia hiyo fencing tulikuwa tumeongea na KWS na bado iko kwa pipeline, lakini still tunataka vile zitakuwa controlled ili hivi viboko ziache kutufuata kwa boma. Na kidogo tu hapa niko na rafiki yangu ambaye ananichungia kura pande za Huruma, wacha tu awasalimie kwa sababu ni rafiki na ako na jambo la kuongeza kama kiongozi.
Amen. Dakika 2, dakika 2.
Aya, wana Moidabi hamjambo. Madam MCA na wakuu wote wa shule walioko hapa na wananchi, ninawasalimu katika jina la Yesu. Kwa majina yangu naitwa Peter Ekimomore Kwam. Ni aspirant ama ninasimama mwaka ujao kiti cha MCA kuhakikisha kwamba nitanyakua kiti hiki mwaka ujao. Na kwanza nasema pole kwa jamii. Nilikuwa jana hapa usiku tulipata hiyo habari, na nasema pole kwa jamii na naomba tu ya kwamba Mungu awafariji na watie nguvu. Nashukuru pia kwa sababu ya walimu ambao wameadjust masaa ya watoto wa Moidabi kufika pale. Tunashukuru sana, asante walimu. Mungu akawabariki kwa hilo jambo. Sina mengi, yangu ni kuomba tu ya kwamba anaambia serikali izingatie mambo ya fencing. Haya mambo yameongea, hata juzi tuliongea tukiwa Ndabibi, tulikuwa na Madam MCA pia bado tukaomba ya kwamba fencing ihakikishwe imetekelezwa ili wananchi wa Moidabi wawe salama. Na nimesikia kwamba hata ikifensiwa bado wanafuata lami, wanazunguka kuja. So kwa hivyo bado kuna tahadhari kali sana. Tunaomba serikali ichukue hatua kali zaidi ya hiyo. Nikimalizia, sababu dakika moja nimepatiwa, mwaka ujao ninaomba kura zenu tuhakikishe ya kwamba nimepata kiti hiki cha MCA Maiella Ward. Nisaidie MCA, Madam MCA kazi ambayo atakuwa amebakisha, mimi niendeleze. Kwa hivyo na itakuwa ni vizuri sana. Asanteni, Mungu awabariki.
Amen.
Kidogo. Mama ameomba asaidiwe na pahali anaweza fanyia kazi. Pahali atachagua.
Amen.
Sisi kama government ya county tutamuallocate.
Amen.
Akisema hapa ndio ataweza, ndio mama. Akisema hapa ndio ataweza kufanyia kazi yake ili aweze kuchunga watoto, tutamkubalia. Lakini na yeye lolote ajue hakuna kazi atakuta, kazi inaendelea na mama.
Amen. Amen. Okay. Mheshimiwa.
Asante. Bwana asifiwe. Kwa familia, mjane wa mzee, wanakijiji wa Moidabi. Kwa majina anaitwa Robert Kamau. Kwetu ni hapa Gondi kwa sababu nyinyi sasa ni majirani wetu. Tumekuja kuomboleza na familia, tumetumwa na mheshimiwa wetu Jane Kihara. Hangeweza kuwa pamoja nasi kwa sababu za kikazi huko bungeni. Unajua tuko karibu kusomewa budget. Akanituma, hata Dorcas alinipigia, nikapigia mheshimiwa ile siku mzee alipata haya maafa. Na ilikuwa ni jambo la kusikitisha kwa sababu chini ya miezi miwili pia tulipoteza mwingine. Sasa mimi na tunaulizana, hii itakuwa ni mpaka lini? Juzi wamesema ati tujifunze kuishi na wanyama. Sisi wanyama wenye tunaishi nao, si unaona ng'ombe wako hapa? Sisi hatujui kuishi na viboko, hatujui kuishi na nyati, na hata tukiwa watoto tulikuwa tunaambiwa wanyama wanaishi wapi? Porini huko. Lakini sasa wametukuta mpaka kwa maboma zetu, na ndio maana janga kama hili liliweza kutokea. Jambo lingine, mheshimiwa amenituma niseme tutafanya petition kama vile MCA wetu amesema hapa. Tutakusanya hizo signature zote, tutaandika ili ipelekwe hata bungeni. Hata zile familia zingine kama ule kijana pia aliuliwa na nyati huko, pia atakuwa pale. We must petition ili tuweke hii government into account. Hatuwezi poteza watu tu kama wanyama jamani. Hawa ni watoto wadogo wameachwa hapa, mama ameachwa hapa, hana mtu wa kumwangalia. Ikikuwa ni mazoea ati sisi ikifanyika tunasema ah, kupenda kwa Mungu. Ingine si kupenda kwa Mungu.
Hapana, ingine ni carelessness yetu kama jamii, kwa sababu kama wale wamechukua mashamba yetu pale sisi tunajuanga tunalima mahindi hata huko Mwindabi huko tuna harvest. Saa hii hata hakuna Mungu anatupea mvua lakini hata kuvuna ni shida. So zile corridors ambazo watu wamenyakua huko, wamenyakua mpaka ile ilikuwa Engineers Battalion ya military. Sisi tukiwa watoto wadogo tulikuwa tunaenda huko kucheza huko, wanajeshi wanatupea food. Walienda wakachukua kila kitu. Tukiongea tunaambiwa ni siasa. Hii wacha tu ikuwe siasa, kwa sababu hatutakubali tena watu wetu waage dunia kwa njia za kiholela kama hizi. Jambo lingine, kuna shule ambayo iko hapa ile ambao the people living with disabilities hapa. Hiyo shule itakuwa shule kwa sababu yetu sisi wazazi, tupeleke watoto wetu pale. Hizo facilities ambazo zimebaki kama choo, tanks za maji, hawa watoto wadogo tusiache waende huko Kongoni, si ndio? Tuwalete hapa tu karibu. Hiyo shule ni yetu pia. Jambo lingine kama vile pastor amesema hapa, kuna hiyo project ya fence iko pale Kongoni, lakini hiyo haiwezi zuia viboko kama tutazidi kuziba corridors za hao wanyama, si ndio ukweli? Sisi hatujaiona kiboko akiwa amefika hapa. Viboko tulikuwa tunaonea huko kiangazi huko ukienda huko, lakini sasa si wametukuta hata kwa maboma zetu. Sasa sisi kati ya viboko na sisi, nani amekuta mwingine kwa boma yake? Na sasa vile tu MCA amesema, sisi tutachukua hatua. Wakitaka kutumaliza sisi wote wakuje, hiyo wao serikali lazima mtusikize. Hatuwezi ishi kupoteza maisha ya watu wetu hivi. So asanteni sana, Mungu awabariki. Na pia kuna project ya stima pale inafanyika, contractor anakuja.
Negene.
So Mungu awabariki na
Utasema jambo?
Hamjambo. Kwa majina mimi naitwa Benson Muriuki, nafanya kazi kwa ofisi ya mheshimiwa wetu Jane Kihara. Robert ameongea mengi, kwa hivyo sitakuwa na mengi ya kusema. MCA ulisema leo sio siku ya siasa, lakini kama serikali haitatusikia, tukipiga siasa kidogo ndio watusikie, itabidi tufanye hivyo, kwa sababu the reason why I'm saying that, iko sheria ambayo inasema mtu akiumizwa na mnyama wa porini anafaa kuwa compensated. That law is there. Hatuhitaji kutengeneza sheria ingine. Na hii serikali ambayo tuko nayo siku ya leo wamekuwa wakiahidi watu kila kitu ni kuahidiana, tuta compensate, we will compensate. Tuko na kesi zimeletwa pale kwa ofisi ya mheshimiwa ya watu walikuwa attacked na wanyama na wamekaa zaidi ya miaka 10, serikali haijawahi wa compensate. So tukisema we have a law in place that tells the government to compensate wale watu wamekuwa wameumizwa ama wamepitia janga kama hili na serikali haifanyi hivyo, hiyo sio siasa tunapiga, ni kukumbusha, tunakumbusha serikali iko na wajibu ya kucompensate wale watu wanapitia janga kama hili, na mheshimiwa ako tayari kuendelea kusukuma hii serikali ndio ifanye ile inastahili kufanya. Otherwise mimi nitakomea hapo, lakini hawa watoto wa mama, kwa sababu mheshimiwa ametutuma, hata sisi hatutakosa kitu kidogo, tutakuachia. Mheshimiwa ametupea shilingi 5,000, tutakuachia ndio uweze kuwashikilia siku kidogo. Asanteni sana.
Amen.
Na hapa wacha tusibembelezane tena tafadhali, watu wangu, kwa sababu ni vibaya sana wakati serikali inatuambia ati sasa viboko hawana mama yao. Sisi hatuwezi, wacha serikali ishike vizuri. Tumeenda KWS, wanatuambia ati tuko na bahati, viboko wakikula chakula, ati tukienda kwa lake hiyo kinyesi yao inakuliwa na samaki, tuko na samaki. Nani hapa analala kwa sababu ya samaki? Na hizo samaki bado ndio zimefanya vijana wetu waishi huko huko korokoroni Naivasha. Akipatwa tu ndani ya maji ndiye huyo ameshikwa na Coast Guard. Wacha niseme hii iwe ni mara ya mwisho. Hatutakubali viboko walindwe kuliko wananchi. Kuna mtu aliniambia ni sisi tulienda kwa kina viboko.
Na kwa sababu tulikuja, kwa hivyo tufanye nini? Wanataka tufanye nini? Wakae viboko wawekwe laini yao, wale wamekalia kwa kina viboko waondoke, na sisi tukae na mali yetu, na hatuna shida na mtu yeyote. Hamjamboni. Bwana Yesu asifiwe. Mnaniona nyinyi wote? Asante sana kwa sababu ya kuja kushikania pamoja na sisi, na asante sana kwa sababu ya hiyo nafasi ambayo nimepewa kama kiongozi. Mimi ndiye MCA wa hii area, na nashukuru Mungu kwa sababu ni kwa neema, sio kwa uwezo wangu, ambapo nimetunukiwa hii nafasi ya kuongoza kwa huu muda. Niseme kuwa familia ya Ganjao ni watu tumejuana kwa muda mrefu, na ninajua hao ni watu wa jamii, na hii ambayo imetupata leo ni kitu ya huzuni sana, lakini tunashukuru kanisa iko ili iweze kutuambia kwamba hata wale ambao wanaenda kuna siku moja tutapatana. Kwa hivyo kanisa iko hapa ituambie tutulie, na sisi ambao tunahuzunika tujue kwamba tutahuzunika tukiwa ndani ya Kristo. Mzee Ganjao amefanyia familia yake kazi, amefanyia jamii kazi, na ndio tunampatia hiyo heshima. Lakini kuna maneno mawili nataka kutaja mbele yetu. Mnaona watu wa media, na kwa sababu ya kuja na media, tuko na media ambazo ni kama ni tatu nne, na nimekuja na moja na ingine pia imekuja kwa sababu ya jamii. Ni kwa sababu hii jambo limetendeka si la kawaida. Hii ni jambo ambalo kila mtu anaelewa, limekuwa kero kwa hii area yetu. Hata saa hii tumesimama hapa, mkiangalia nyuma yenu, hiyo mahindi yote mnaona inakuanga tishio kwetu, kwa sababu hujui ni nini iko huko ndani ya hii mahindi. Na wakati tunatembea huwa tunatembea na kuwa na wasiwasi. Juzi hapa tunaita kwa speaker, mnakumbuka kuna kijana moja aligwaruzwa tu na hiyo inaitwa hiyo mandevu ya hii kiboko hapa hapa, na akakatwa sana mpaka tukampeleka hospitali, kwa sababu hao viboko sasa wako ndani ya nyumba zetu. Mkiangalia huko Moidabi hakuna chakula imebaki. Sisi tumejaribu kuongea mpaka na serikali, na hapa wacha tusibembelezane tena tafadhali watu wangu, kwa sababu ni vibaya sana wakati serikali inatuambia ati sasa viboko hawana mama yao. Sisi hatuwezi, wacha serikali ishike vizuri. Tumeenda KWS, wanatuambia ati tuko na bahati, viboko wakikula chakula, ati tukienda kwa lake hiyo kinyesi yao inakuliwa na samaki, tuko na samaki. Nani hapa analala kwa sababu ya samaki? Na hizo samaki bado ndio zimefanya vijana wetu waishi huko korokoroni Naivasha. Akipatwa tu ndani ya maji ndiye huyo ameshikwa na Coast Guard. Wacha niseme hii iwe ni mara ya mwisho. Sisi kama wakaaji wa area hii ya Moidabi, juzi tumekuwa na mkutano mpaka na ACC. Mnakumbuka tumekuwa huko kwa maji. Tumejaribu kuongea ule ambao ukatili tumeona kwa hii ni watu wamechukua na wakanyakua uwanja wa Oloiden, a public beach ambayo inajulikana ni public beach, na mtu anaweka ukuta mpaka kwa maji. Hii boma inaomboleza kijana, mnakumbuka aliyepigwa na stima, kwa sababu mtu ameweka stima mpaka kwa maji. Hii inaifike pahali inastahili. Tukiangalia mambo ya KWS ni wa hawana upesi ile inahitajika wakati kuna janga kama hili. Hata sijui kama wamekuja huku, na kama wamekuja sijui wamekuja na suluhu gani. Mimi kama kiongozi, hii maneno leo ninaongea iko katika assembly ya Nakuru. Niliandika last week ili tu petition na tupeleke mpaka huko Senate, kwa sababu sasa imefika pahali tutaambiwa either ni viboko wabebwe wapelekwe pahali wanastahili, ama sisi tu deal nao kama raia, na si kwa ubaya. Wakati huu kiboko aliingia huko kwa hii Oloiden Beach, naona KWS ilikuja na ikapiga risasi, mnakumbuka? Lakini hii kiboko imekula watchman wa hii area hapa karibu Kongoni. Mnakumbuka ilikata mara mbili huu watchman. Mwezi haijaisha. Tena sasa huyu naye ni mzee baba yetu. Hii njia iko na watoto wanaenda shule. Hapa kuna watoto wa Kongoni Primary. Hebu chukueni mikono wazazi. Sasa ni shule tutaenda ama tutakaa kwa maboma tukijiuliza viboko ziko pande gani? Hii kiboko inaonekana ni kwamba inazurura na hakuna mtu ako na haja na yeye. Wale watu wamefunga hii riparian land, hii ambayo nimeenda kotini kwa sababu ya Oloiden Beach.
Nimeenda kusema waondoke, na mimi ninaamini wanaondoka. Wale watu tuko nao hapo kwa lake wanajua kesi iko kotini, hatutaongea sana na kesi. Wao wenyewe wameshindwa kusema vile walichukua hiyo land. So ni muda tu tunawapea waondoke, kwa sababu sisi hatuwezi kukaa na wanyama na wao ndio wamekalia pahali wanyama wanastahili kuwa. Ama ni aje wananchi? Na ninajua mtanishika mkono, kwa sababu hakuna haja ya kushinda tukibembelezana. Mtu akiwa na pesa zake wacha zimsaidie, lakini usikuwe na pesa zako zitusumbue, maana hao watu wamekalia hapo kwa sababu ya pesa wanatusumbua. Na huwa wanasema ati kazi yangu ni kwenda kotini. Sasa utakosa kwenda kotini ufanye nini? Na sisi mnyonge huku hana haki, inaonekana haki ni ya wale wako na pesa. Mimi niko na uchungu sana kwa sababu mzee alikuwa anaenda kutafutia watoto wake, ako na jamii na mama ako hapa. Sasa hii jamii angalieni, hata sijui kama kuna compensation itafanyika ili hii jamii iko na watoto wanataka kusoma. Wacha watu wale ambao wanahitajika kufanya kazi KWS, hata watu administration yetu najua chifu anakuja ili watueleze ile hatua itachukuliwa, lakini kwa sasa hivi ile hatua tumechukua ni ya kuhakikisha ya kwamba kuna response ambao hao wanyama mimi sijui watapelekwa wapi, lakini sisi kama wakaaji, hii na iwe mara ya mwisho. Hatutakubali viboko walindwe kuliko wananchi. Kuna mtu aliniambia ni sisi tulienda kwa kina viboko, na kwa sababu tulikuja, kwa hivyo tufanye nini? Wanataka tufanye nini? Wakae viboko wawekwe laini yao, wale wamekalia kwa kina viboko waondoke, na sisi tukae na mali yetu, na hatuna shida na mtu yeyote. Kwa hivyo mimi kile ningeomba ni tutulie kama jamii na tujue hii maneno tunafuata na tutaifuata mpaka dakika ya mwisho. Ni uchungu sana hata wewe sasa. Hata naomba walimu hapa, kuna walimu, sijui watoto wetu hao wakienda shule saa 2, kwa sababu hata hii nafasi kama ingekutana na mtoto singekuwa ni hiyo tu. Kwa hivyo mimi ninaomba pia shule zetu zikubali kabla tujaleta shule karibu. Hatuna shule hapa area ya Moidabi, hatuna primary school. Kwa hivyo watoto wetu lazima watembee mpaka Kongoni Primary School. Tupewe nafasi ya watoto kwenda mchana angalau, ili tusipate hii msiba, na tutafuatilia vile iwezekanavyo ili tuweze kujua vile tutakaa na hawa wanyama. Na mama, pole sana, ninajua hii ni uchungu na ni uchungu sana. Na wale ambao mmetoka mbali na karibu, tafadhali mkienda kwenyu mjue tunawapenda na tumeshukuru. Na ya mwisho kabisa ile ningetaka kuongeza ni kwa sababu mkiona nikitoka tuko na mazishi ya rafiki yetu ako hapa Kreta, si mnamjua Mama Nderito, na yeye niingie huko nimsalimie. Singetaka kuenda na haraka namna hiyo, ningetaka tuwe na nyinyi, lakini najua mtasimama kwa hiyo nafasi. Otherwise kama kiongozi ninajua kuna ile inastahili kufanyika, na kwa sababu sasa imefika na wananchi, hebu tufanye hivi wananchi, si mmekubaliana na mimi? Jambo lazima lifanywe, hata nyinyi nyuma yangu nalo mimi nimekubali kuwaongoza, hata kama ni kwenda Senate tuwe na compensation. Tuko na kijana ya huyo mama tunaenda kuzika leo, juzi ameuawa na buffalo, anaitwa Nyati. Mnakumbuka hiyo? Kwa hiyo boma tunaenda kuzika mama, kijana ameuawa na nyati juzi, hapo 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 karibu. Sasa hii wale wanakaa hapa Ngondi, hawa manugu wamekataza hawa watu walime huko, labda ulime pyrethrum kwa sababu hawa wanyama wamekuwa. Ukienda pande za Mara, nyati sasa watu wa Maela hawaingii kwa mashamba, nyati wamelala huko kwa hiyo mashamba yote ya watu wa huko Maela. Kwa hivyo hii area yetu tuko na disaster ya aina fulani ya wanyama kuvamia sisi kila pande. Niko pamoja na nyinyi na ninashukuru sana kwa sababu ya hii nafasi ya kuongea. Najua ni mazishi, tumekuja kuomboleza. Leo si siku ya siasa. Tafadhali tusilete siasa hapa kwa sababu hii ni uchungu. Kila mtu ako na uwezo wa kufanya na afanye linalostahili ili sisi wote tuwe safe. Leo ni huku tumekuja. Viboko hawajaisha, tuko pamoja. Sasa kesho ni nani na ni lazima tuende kazi. Hiyo ndio ile shida tuko nayo. Asanteni sana na Mungu awabariki. Nimeshukuru sana.
Hebu kidogo, ningependa.